Habari za wakati mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Shabani Mwanga, karibu. Biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu inazidi kuongezeka katika mikoa ya mipakani mwa nchi, hali ambayo imelazimu serikali kwa kushirikiana na shirika la Tanzania Relief Initiative TRI kuanza kuwakutanisha watekelezaji wa sheria na wadau wengine kwa lengo la kujadili namna ya kukomesha tatizo hilo.
Mkoa wetu wa Mbeya hili issue ni kubwa sana. Hapo wanapita sana Waethiopia, wanapita sana Wasomali, lakini pia kuna huu usafirishaji wa watu kwenda kufanyishwa kazi kwa kunyonywa ambao pia na Mbeya huko. Na hii sio Mbeya tu, kwa Tanzania nzima mikoa yote ipo. Kilichokuwa kinakosekana labda ni ile awareness. Lakini wizara yetu kufanya kazi na hii Hans Foundation, tunasema sasa kwamba wanakwenda ku create awareness kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kikao cha leo tu wameitisha watu wote, wameunganisha wote na wana program mpaka za kuongea na viongozi wa serikali za mitaa.
Katika ukanda huu. Utakumbuka pia kwamba Mbeya ni lango kuu sana la mambo ya uchumi mbalimbali. Kwa hiyo sehemu yoyote inapokuwa na fursa ya kiuchumi, pia hata viashiria vya haya makosa ya kupanga yanakuwepo.
Mara nyingi hao wanaosafirisha wahamiaji haramu wanapokamatwa, wahamiaji wa haramu wao huwa hawana shida, wanakiri mara moja, lakini hao wanaosafirisha na vyombo wanavyosafirishia, mara nyingi changamoto huwa kwenye vyombo vya usafirishaji. Owners, wamiliki wa vile vyombo, wengi huwa hawana knowledge.
Hatimaye ujenzi wa barabara ya Kidatu Ifakara mkoani Morogoro kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 66.9 umefikia asilimia 59 ukitarajiwa kukamilika mapema mwezi Mei 2023, huku kazi kubwa zinazoendelea zikiwa ni ujenzi wa madaraja makubwa likiwemo daraja la